Bwana, leo bwana ilikuwa nionane na mzee wangu Dr. Janabi. Sema mzee yuko busy sana na mambo yake. Sema naamini yeye kama ni mtu pekee ambaye ana uwezo wa kunishauri kuhusu pombe. So nyie mnasema pombe mbaya mbaya. Hebu ngoja nyinyi kwanza. Alafu ongee. Unanyoa pombe za kishua. Unanyoa pombe yaani sehemu ambayo wewe hujafika ndio mimi nakuja na nyoya pombe. Nawafundisha hata sehemu ya baadhi ya kuona hizi sehemu bado mnanitukana. Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani. Ila leo nataka kuongea na nyie kwamba nyie mlioko mikoani mnaofikia hatua kunitukana, wewe ni mjinga, mpumbavu, una akili, utakufa. Nyie wajinga wanafanya kazi kubwa sana kuja kuonyesha mpaka sehemu ambazo hamzijui. Nyie hili daraja mnalijua? Mnalijua hili daraja linaitwaje na liko wapi? Mnajua lilipo. Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya kuwaonyesha nyie. Mimi nafanya utalii wa kuwaonyesha nyie kwamba nakuja sehemu muhimu na kunywa vinywaji vyangu naondoka, mnaangalia sehemu muhimu, mna enjoy. Hivi ni vivutio mkija Dar es Salaam, unaangalia, unavutiwa na vitu kama hivyo, unaondoka. So bahari tu mikoani, sijui nini, wala utakufa. Sitaki kusikia kauli ya utakufa. Dr. Janabi, nilikuwa naenda kumwangalia mzee wangu yuko bize. Sasa haina haja ya wewe umekaa upo huko wapi, sijui Chunya, sijui Mbeya, sijui wapi, wewe si Mwaisa, sijui Mnyakyusa, sijui nini. Uje tukale matusi bwana, utakufa, utafanyaje? Jamani, pombe haijawahi kumuua mtu. This time niko kwenye kampeni ambayo inahusiana na pombe. Unatoka nenda kukuonyesha sehemu ambazo ni muhimu, unasema bwana, mimi nishasikia sana Kariakoo, lakini sijui. Naondoka nenda Kariakoo na kunywa pombe, unaona. Kwa kuweni makini sana, nyie mnakuwa mnatukana matusi na baadhi ya sehemu mnakuwa mzijui. Imagine mtu uko Tanga, mtu uko Mwanza, unamtukana mtu uko Dar es Salaam. Hili daraja liko wapi? Hili liko wapi hili daraja hili? Eh? Upo Tanga huko ndani kabisa huko unatukana matusi, wewe mwamba, unakunywa mapombe, haueleweki, sieleweki wapi? Sura haina mvuto, mvuto wa nini duniani? Maini yamefanyaje? Pombe haiui maini, pombe haiui figo. Figo zinakufa kwa matatizo yako wewe. Pombe kuwe figo, wanaotengeneza pombe washaangalia kwenye figo hamna chochote, kwenye maini hakuna chochote. Kwa hiyo ni uvivu wako wewe na mnakaa mtaani mnapotoshana. Hasa hasa mnaopotoshana wengi mashabiki wa Simba. Mnapotoshana sana na ujinga. Hili jamaa shabiki la Yanga linakunywa kunywa sio nini? Mimi ni mwana Yanga pekee ambaye nimeamua kuleta heshima kwamba hata mfanyeje, sisi tunacheza huko, sisi tunacheza huko, sisi tuna heshima yetu huko pale pale, kwamba hakuna mtu yote mwenye uwezo wa kushindana na sisi. Kushindana vipi? Mimi sina mtu yote wa Simba anaweza kushindana na mimi eti kuhusu mambo ya nne, sio anakuaje na nini. Nadhani hizi dakika zilikuwa zimewatosha sana toka nimekunywa mpaka sasa hivi, sio dakika tatu, sio ngapi. Ukiangalia dakika utaona kwamba toka amekunywa na mpaka sasa hivi, huu ni mzinga wa Valuu na nimeunywa ni mchana kabisa this time, saa 10 nimeupiga bila chenga. Hapa niko na safari yangu kwenda kwa Dr. Janabi, niende kabisa Muhimbili moja kwa moja kwa mshua, nikamuulize kwamba toka lini pombe ikawa na madhara? Pombe na madhara gani? Kila siku natengenezwa pombe tofauti, brandi ziko nyingi. Nyie mnasema pombe na madhara, ina madhara, imemzuru nani? Kuweni makini, nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani.